Watoke nje. Toa hao watu saba watoke ndani yako uliowabeba. Haya, hema watoke. Kazana, kazana, kazana watoke nje. Kazana watoke nje. Haya. Haya, wanaachana na wewe sasa. Hebu ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Wakati haya maroho yanamwachilia huyu mwanamke, ongeza makofi tena. Ongeza tena makofi, wanachanganyikiwa, ongeza makofi, ongeza makofi, wanachanganyikiwa, ongeza makofi, wanachanganyikiwa, ongeza makofi, wanashangaa leo wameingia wapi? Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Haya, bye bye. Kwa herini, kwa herini. Achieni maisha yake. Achieni maisha yake. Haya, bye bye. Tangu utosi mpaka nyayo za miguu, kwa heri. Kwa heri. Haya, jivue. Jivue kwenye mguu wa kulia. Kwenye mguu wa kulia ambako mlimtegea tego na hilo tego akalikanyaga. Sasa naliharibu na hilo tego, naliharibu na hilo tego, naliharibu hilo tego, naliharibu ile tego, naliharibu ile tego. Nasema wewe nafsi, njoo hapa. Njoo. Njoo wewe nafsi. Njoo kwa jina la Yesu. Kimbia njoo. Kimbia njoo. Kimbia njoo hapa. Ongeza tena makofi mengi. Wakati nafsi hii inatoka kule Morogoro vijijini kabisa, wilaya ya Ulanga kule ndani ndani kabisa, kule ndani ndani kule Ketaketa Chilombora sijui wapi, inakuja kwa huyu mwanamke. Hiyo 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 hiyo. Ongeza makofi inakaribia, ongeza makofi inakaribia. Ikishaingia ndani yake atainuka hapo alipo. Hiyo inakaribia, hiyo inakaribia. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa kulifunua jambo hili. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Haya, pokea. Haya, inuka hapo ulipo. Inuka. Inuka kwa jina la Yesu aliye. Inuka kwa jina la Yesu aliye. Inuka kwa jina la Yesu aliye. Inuka juu. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Nipe mkono wako. Nipe mkono wako. Sikilizeni nyinyi. Nyinyi watu dhaifu sana. Niwaambie, hata sisimizi ana uwezo kubeba ndoo ya lita 20 ya maji, lakini ninyi hata kijiko hamwezi kunyanyua. Mna maagano gani? Haya, ondokeni kwenye macho yake na kwenye ulimi wake. Sawa? Huu mkono ni mkono wenye alama za misumari wamshika huyu mwanamke, na anamtoa kwenye hiyo nyumba ya utumwa leo. Sijawaambia mlie, maana hii sio nyumba ya misiba, hii ni nyumba ya furaha. Sawa?